Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Dr. and Evangelist Naftari Lugendo. Napenda kuwakaribisha katika chaneli ya maombi, nami ninapokuwa nikishiriki na wewe maombi katika wakati huu. Huenda wakati mwingine unanisikiliza ukiwa katika nyumba yako, wakati mwingine unanisikiliza ukiwa katika biashara zako, wakati mwingine ukinisikiliza ukiwa katika kazi zako. Mungu anatamani tushiriki mbaraka wa siku ya leo. Leo nitashiriki nawe mbaraka wa jina lenye nguvu, Jehova Jireh. Jehova Jireh. Maana ya jina hili Jehova Jireh, maana yake ni Bwana atatoa. Bwana atatoa. The Lord will provide. The Lord will provide. Jina hili unalipata katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 22 kuanzia mstari ule wa 13 hadi 14. Biblia inasema hivi: Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtwaa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Mungu anasema katika kitabu cha Biblia, katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 22:13, Mungu ametuandikia maneno haya ili kutufundisha katika kipindi hiki chetu. Nikwambie, Mungu atatoa. Kama Mungu aliyetoa kwa Isaka akamtolea kondoo tena mwanamume, kwa nini Mungu asingempatia kondoo? Biblia ingesema hivi kwamba akamtolea kondoo mwanamke, lakini hapana, Biblia inasema akatoa kondoo mwanamume. Ni sawa na Isaka pia ni mwanamume. Mungu akampatia Ibrahimu kondoo mbadala wa mtoto wake, na kondoo huyu akawa mwanamume. Kuna siri kubwa katika hili kufahamu, kuna siri kubwa katika hili kujua. Ngoja nikwambie, wakati mwingine unaweza ukapitia katika challenge katika maisha yako, wakati mwingine ukapitia katika challenge katika biashara zako, katika kazi zako. Wakati mwingine ngoja nikwambie, hiyo inaweza ikawa ni challenge katika maisha yako na ukaumia. Ibrahimu alipoenda kumtoa Isaka, kwanza mapigano makubwa yalikuwa ndani ya moyo wake. Kwanza alikuwa anaona ni kijana wa pekee katika maisha yake, na anaenda kanamtoa. Ilikuwa ni vita ndani ya nafsi yake, vita katika maisha yake, vita katika wakati wake. Ndio maana nasema hivi, kama wakati mwingine katika maisha yako umepitia katika changamoto mbalimbali, imekusumbua wakati mwingine, ngoja nikwambie, Bwana ataenda kutoa. Bwana ataenda kutoa, na hatatoa nje ya jinsia yako. Kama ni mwanamke, Bwana atatoa kulingana na mahitaji ya wewe kuwa mwanamke. Kama Bwana wewe ni mwanamume, Bwana atatoa mahitaji kulingana na wewe kwamba ni mwanamume. Nikwambie, kama mahitaji yako wewe ni mwanamume, mahitaji yako Mungu anafahamu katika maisha yako. Hitaji lako ni lipi? Wakati mwingine katika biashara zako, hitaji lako ni kulisha familia. Bwana ataenda kutoa njia kwa ajili ya kutimiza mahitaji ya familia yako. Kama ni mwanamke, mahitaji yako ni yapi katika familia? Kulea familia yako katika maadili yaliyo mema, au katika kazi zako, katika mambo mengi katika maisha yako, kwa ajili ya kusaidiana na mume wako, au katika kufanya jambo lolote katika maisha yako katika ulimwengu huu. Hata wakati mwingine unanisikiliza uko katika biashara na kazi zako, au katika masomo, kama ni mwanamke, Bwana anafahamu, atatimiza mahitaji yako kulingana na jinsia yako. Bwana atatoa, Bwana atatoa. Na ngojea Bwana atoe katika maisha yako. Unajua ni vizuri ukangojea Bwana atoe katika maisha yako. Na mimi ninapokuwa nikizungumza haya, natamani tu Roho wa Bwana kuingia ndani ya moyo wako na umwambie kwamba natamani Bwana utoe. Kama ni mwanamke, Bwana naomba utoe. Kama ni mwanamume, Bwana naomba utoe. Bwana atakupatia kitu kulingana na jinsia yako, kulingana na matakwa yako. Bwana atatoa. Ndio maana nikaita somo la leo ya kwamba Jehova Jireh, Bwana atatoa. Lord, the Lord will provide. Katika maisha yako, natamani neno hili Jehova Jireh nilitume katika changamoto katika maisha yako. Neno hili Jehova Jireh nilitume katika biashara zako. Neno hili Jehova Jireh natamani nilitume katika masomo yako. Jehova Jireh, natamani nilitume katika kila unachokishika katika maisha yako, na Mungu atimize mahitaji ya maisha yako kulingana na jinsia yako. Biblia inasema kwamba Ibrahimu aliona kondoo mume katika kichaka na Isaka alikuwa ni mwanamume. Bwana atahitaji kutimiza mahitaji ya maisha yako kulingana na jinsia yako. Mwambie Mungu, ita jina hili popote pale unapopita katika changamoto, katika biashara na katika kazi yako, katika chochote, katika ndoa yako. Wewe una challenge ndio, unalia wakati mwingine, maumivu wakati mwingine, ulikuwa unamwamini wakati mwingine unamuona kabisa kutazami vizuri kama jana juzi. Mwambie Mungu, unatamani kuonyesha upendo katika familia yako, ndoa yako izidi kuendelea kudumu ikineemeka katika maisha yako. Pasipokuwa na hili jina hauwezi toboa katika maisha yako. Huwezi toboa katika maisha ya ndoa, huwezi toboa katika maisha ya biashara, huwezi toboa katika maisha ya kazi, huwezi toboa katika kila jambo. Lazima huwe na Mungu anayetoa. Lazima uwe na Mungu ambaye anaitwa Jehova Jireh. Nikwambie, katika jambo lolote unalotaka kufanya katika maisha yako ili ufanikiwe, lazima uwe na hili jina katika maisha yako. Lazima uwe na hili jina katika moyo wako. Lazima uwe na jina hili katika kile unachokishika katika maisha yako. Nataka nikuombee. Baba, asante. Asante kwa ajili ya mtazamaji huyo wa Player TV. Unamfahamu kabisa katika maisha yake. Unafahamu wanachopitia, lakini anapohitaji jina hili, na kuomba Baba umsaidie. Umsaidie katika changamoto yake, msaidie katika biashara zake, msaidie katika kazi yake, msaidie katika ndoa yake, msaidie katika masomo yake, msaidie. Kwa kile anachokishika changamoto yoyote katika maisha yake, umsaidie. Baba, fanya hivyo kwa kuwa hujawahi kuacha kushindwa na hujawahi kushindwa katika maisha yako, na utaenda kushinda kwa kuwa ni mshindi, na wewe ndio unatoa. Tupatie kulingana na jinsia zetu. Kama ni mwanamume huyo, mpatie kulingana na jinsia yake. Kama wewe ni mwanamke, mpatie.